Paris, Rio, Beijing, Mexico City, Sydney. Miji yote hii imeiandaa michezo ya Olimpiki. Ila ni kwa nini hakuna mji wa Afrika ulioandaa michezo hii? Jawabu fupi ni rahisi, ni pesa. Jawabu refu, uwekezaji wa miundombinu na usalama. Olimpiki ni michezo mikubwa mno inayowavutia mamia kwa maelfu ya mashabiki kuwatazama maelfu ya wanariadha wakishindana. Nchi inastahili kuwa tayari kuwapokea wanariadha na watalii. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki IOC inaihitaji miji inayoiandaa michezo hiyo kuwa na angalau vyumba 40,000 vya hoteli na kijiji cha Olimpiki kilicho na uwezo wa kuwapa makao wanariadha 15,000 na maafisa wao. Barabara, reli na viwanja vya ndege vinastahili kujengwa au kuboreshwa ili kuwasafirisha watu mjini na kuwapeleka watalii katika viwanja vya michezo katika eneo hilo. Bila shaka viwanja vya michezo vinastahili kujengwa pia. Mbali na kiwanja kikubwa kitakachofanya sherehe ya ufunguzi na kufunga michezo, miundombinu maalum ya michezo inahitajika kama njia za kuendesha baiskeli au kidimbwi cha uogeleaji chenye ukubwa wa kuandaa waogeleaji wa Olimpiki. Katika miaka iliyopita, michezo ya Olimpiki pia imelengwa na mashambulizi ya kigaidi, hivyo gharama ya usalama imeongezeka pamoja na gharama jumla ya kuiendesha michezo hiyo. Yote haya yanaipelekea gharama kufikia mamilioni kama si mabilioni ya fedha. Kwa kawaida, bajeti ya michezo ya Olimpiki hupindukia yale makadirio, na mapato yanayotokana na michezo hiyo mara nyingi hayaendi kwa mwenyeji, kwani kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC huchukua zaidi ya nusu ya fedha zinazotokana na michezo hiyo. Licha ya gharama ya juu, kuwa mwenyeji wa michezo ya Olimpiki huleta fahari. Michezo hiyo husaidia kubuni ajira na kuwavutia watalii, kuikuza hadhi ya nchi na kuukuza uchumi wa nchi kwa ujumla. Senegal itakuwa mwenyeji wa michezo ya Olimpiki ya vijana mjini Dakar mwaka wa 2026. Misri imeonyesha nia ya kuwa mwenyeji wa michezo ya Olimpiki mwaka 2036 na Afrika Kusini inatafakari mji wa Cape Town uwe mwenyeji wa michezo ya Olimpiki mwaka wa 2040. Kwa hiyo je, hatimaye ni wakati wa Afrika?